Eliya alizaliwa kama Yohana. Hiyo inamaanisha nini? Hiyo inamaanisha wewe ukifa unazaliwa baada ya miaka 400. Kwa Kiingereza tunaita reincarnation.
Maana hizi natakiwa nipitilize naende nikaulizie hiyo betri sasa.
Nitasoma kutoka Mhubiri 1, nitaanza 1. Maneno ya Mhubiri mwana wa Daudi mfalme katika Yerusalemu.
Haitoshi. Eh?
Nitaruka mstari wa 4. Kizazi huenda, kizazi huja, nayo dunia hudumu daima.
Kwa nusu ngapi sasa?
Unapoenda kwenye Kiingereza kizazi tunaita generation.
Hebu niwekee basi nipitilize niende Kabwe nikaangalie nikaulizie.
Kwa hiyo kizazi kimoja kinakuja, kizazi kingine kinaenda. Alafu Biblia inaendelea kukwambia hii dunia inadumu daima.
Ah, nitampigia.
Kwa hiyo hapa duniani ni kama sehemu, kama watu wanaoenda kucheza movie. Movie moja mnacheza inakuja nyingine, lakini sehemu ya kuchezea movie inabaki vile vile. Kwa mfano kama watu mnaoangalia movie za Kikorea, Wakorea movie zao huwa wanachezea kwenye kijiji kimoja tu. Ndio sawa na hii dunia. Hapa duniani hii ni sehemu ya kutimiza nabii za Mungu, ni kama sehemu ya movie. Ni Mungu akiamua watu fulani waende utumwani, wanaenda. Mungu akiamua taifa fulani litawale, linatawala. Huyo ni Mungu. Kwa hiyo kizazi kimoja kinakuja, kizazi kingine kinaenda. Ndio maana Eliya alikuja kama Yohana Mbatizaji. Vile vile Daudi alikuja, alikuwa Musa, Daudi akawa Zerubabeli, Daudi akawa Petro. Kwa Kiingereza hiyo inaitwa reincarnation. Kwa hiyo nitasoma Kutoka 20 mstari wa 4. Usijifanyie sanamu ya kuchonga wala mfano wa kitu chochote kilicho juu ya mbingu wala kilicho chini duniani wala kilicho majini chini ya dunia. Usivisujudie wala kuvitumikia. Kwa nyinyi wenzetu mnaoabudu sanamu huko makanisani, mnajijua. Jina la Mungu hamjui, hamuelewi hata lile kanisa lililojengwa juu ya Petro ni nani, hamuelewi Yesu alikuja kufa kwa ajili ya nini. Kibaya zaidi, mnaabudu sanamu, sijui mnatembea na nini. Na Biblia imekwambia kwenye Joeli 2:32 kwamba ukiliitia jina la Bwana utapata kuponywa. Hauhitaji kubeba kakitu na kukusaidia kuomba, hauhitaji kupaka mafuta. Japokuwa wapaka mafuta nao wanasema Yesu alimpaka yule kipofu matope sijui wapi. Huyo alikuwa Yesu. Sasa wewe mchungaji, tutajuaje hayo maji unayotupaka umetoa wapi? Eiza ni maji umetoa makaburini au wapi? Sitajuaje? Huyo alikuwa Yesu na wewe mchungaji ni mchungaji. Masuala ya kupaka mafuta sijui unakanyaga maji, wameona jina la Mungu halitoshi. Kama Petro anakwambia kwamba hata ni Paulo, samahani, ni Paulo anakwambia kwamba hata kama malaika wangekuja wakashuka wakahubiri hapa wakafundisha injili tofauti na inayosema kwenye Biblia, haupasi kuwaamini. Hapo alikuwa anaongelea malaika. Je, yule mchungaji wako anayekaa mtaa wa pili? Hapo alikuwa anaongelea malaika. Na malaika mmoja, Biblia inakwambia malaika mmoja anaweza kuangamiza hii dunia yote. Huyo aje kuhubiri hapa injili tofauti na iliyoandikwa humu. Injili tofauti na iliyoandikwa humu kwamba Yesu alizaliwa kwa sijui Mariamu alipigwa mimba na Roho Mtakatifu, sijui Mariamu anakuombea, wakati Biblia inakwambia anayefanya, kwa Kiingereza tunasema intercession, anayesimama kati yetu na Mungu ni Yesu. Yeye Yesu ndiyo kuhani mkuu. Kwa hiyo pale hakuna sijui cha nani wala naye anayekuombea. Yesu ndiyo kuhani mkuu, yeye ndio anayekuombea. Kwa hiyo nitaendelea. Tulikuwa tunasoma 24. Tulikuwa tunaongelea mambo ya usijifanyie sanamu. Inaendelea.
Usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu. Point ipo hapa. Na wapatiliza maovu ya baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne. Kwa hiyo Biblia inakwambia Mungu anapatiliza uovu wa baba kizazi cha nne. Hiyo inamaanisha nini? Hiyo inamaanisha tumesoma kwenye Mhubiri 1:4 anakwambia kizazi kinakuja, kingine kinakuja, kizazi kinakuja, kingine kinakuja. Kwa hiyo kwa mfano kizazi cha kwanza ndio mimi. Mimi nitarudi tena kizazi cha nne kuja kutumikia adhabu yangu. Ndio maana unaambiwa kwamba hapa duniani, hapa hapa ndio sehemu ya hukumu, hapa hapa ndio sehemu tunaita ufalme wa mbinguni utakuwa hapa hapa duniani na hukumu itakuwa hapa hapa duniani. Mhubiri yule anakuambia. Kwa hiyo ngoja nirudi tena kwa Mhubiri. Kwa hiyo hii ni Mhubiri. Kwa hiyo hii ni Mhubiri 3:16. Zaidi ya hayo nikaona tena chini
Nyumbani watu wanaanza kuona kinyang'u kimetoka hospitali.
ya jua. Kwa hiyo mhubiri anakwambia akaona chini ya jua, ambapo ndo hapa duniani. Chini ya jua kuna nini? Ya kwamba mahali pa hukumu. Kwa hiyo anakwambia hapa hapa duniani ni mahali pa hukumu. Kwa mfano wewe unapolala njaa afu jirani yako anamiliki benzi, hiyo ni hukumu. Kwa hiyo mahali pa hukumu ni hapa hapa. Ndio maana tulipoenda kusoma Kutoka 20:4 anakwambia kupatiliza uovu wa baba kizazi cha nne. Kwa hiyo wewe tuseme umefanya uovu sasa hivi ukafa, kizazi cha nne cha kizazi chako unakuja kuzaliwa kutumikia uovu wako. Ndio maana tunasema hapa duniani ndiyo mahali pa hukumu. Ndio maana unaona watoto wanazaliwa wana vichwa vikubwa, unaona watoto wanazaliwa na migongo wazi. Hiyo haitokei kwa bahati mbaya, hizo ni hukumu za Mungu. Hiyo inaitwa Mungu anapatiliza uovu wa baba kwa wana. Inamaanisha yule baba aliyefanya ule uovu anazaliwa kizazi cha nne. Kwa hiyo mhubiri anakwambia sehemu ya hukumu ni hapa hapa duniani. Kwa mfano wana wa Israeli walivyomkosea Mungu akawapeleka utumwani kwa meli. Tunarudi kwenye kitu kinaitwa utumwa. Utumwa hiyo ilikuwa ni kuzimu kwa wana wa Israeli. Wazungu walipokuja kuwachukua babu zetu hapa wakawafunga mnyororo ya chuma, wakawatoboa miguu, wakapitisha mnyororo wa chuma, hiyo ilikuwa ni kuzimu kwetu. Hiyo ni hukumu. Kwa nini tulienda utumwani? Hicho ni kitu ambacho mchungaji wako hawezi akakwambia. Hiyo inaitwa ni hukumu za Mungu. Kwa hiyo tunaendelea.
Tunarudi kwenye kitabu cha Mathayo. Vipi, umechoka?
Ah, chukua karanga zangu.
Ile fungu la kwenye mwamba huu nitajenga kanisa unalijua lilivyo?
Nimelisoma hapo muda mfupi.
Hmm?
Hujalisoma?
Sio Luka, sijalisoma hilo. Hilo sijalisoma hilo. Asante sana. Hilo sijui lilikogo wapi tu. Biblia yako hainaga nani?
Nena.
Hainaga sehemu ya kusearch.
Kwenye simu?
Una Biblia kwenye simu?
Unaweza kwa nini? Ukatumia Google.
Google.
Eh, chukua simu yangu.
Una simu?
Eh.
Kuta una Google sasa hapo. Tunaona Google. Uweze kwa Google alafu kana nani?
Mimi ngoja nistopishe basi.
Ah. Unatafuta huko ndani?
Huku. Inasema?
Kwenye mwamba huu. Nasema kwenye mwamba huu nitalijenga kanisa. Unaweza kusoma?
Eh? Eh, nasoma. Kwa kwanza nini?
Ulifika 13?
Nimestopisha muda ulikuwa umesoma. Mathayo 1:16, Mathayo 16.
Mathayo ilikuwa ni 16 nakumbuka. Unaweza kusoma kwa nguvu?
Mathayo 16 18.
16 18.
Eh, soma.
Soma tu kama utaweza.
Mpaka ngapi?
Ngoja kwanza nitakwambia. Mathayo 16 18. Mathayo 16 18.
Hiyo hiyo. Au?
Punda chizi.
Karibuni.
Swali?
Naona napiga injili.
Eh, bwana, tuko hapa.
Niambie chief.
Eh, vipi kwa?
Niambie kijana.
Shwari.
Karibu.
Unaweza kusoma hapo?
Wewe sasa wewe.
Hiyo turudi kwenye ile kanisa ambalo Petro ni msingi wake. Tumeenda kuona kanisa linamaanisha watu. Ukienda kusoma kwenye Matendo ya Mitume 7:38 unaambiwa wana wa Israeli walipokuwa jangwani, lile ilikuwa ni kanisa. Kwa hiyo kanisa ni watu kabla ya jengo. Kanisa sio vile vitu vyako vya kanisani kwako kule. Kanisa ni watu. Na ndio maana ukienda kusoma kwenye kitabu cha Luka kama sio 13 ni 14, unaambiwa Yesu aliwaambia wanafunzi wake waenende njia panda. Alafu hapo hapa akaongezea akakwambia wanapokusanyika wawili watatu, Mungu yu katikati yao. Hilo ndo kanisa. Kanisa ni watu ambao wanaikubali Injili kama ilivyo. Sio Injili kulingana na kanisa lako linavyofundisha, Injili kama ilivyo, ikiwemo na Yesu hakuzaliwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, huo ni ujinga. Ikiwemo na unaweza ukamuita Mungu jina lolote, ili mradi moyoni anajua wewe unamaanisha nini. Hakuna kama kitu kama hicho. Hata baba yako ukimuita jina jingine, hata kama anajua unamuita yeye, atakaa kimya. Ndio maana tumeenda kusoma kwenye Mithali 30:4, anakwambia kama unalijua jina lake anaitwa nani? Hilo ni swali unaulizwa. Tumeenda kusoma kwenye Joeli 2:32, anakwambia ukiliitia jina lake utapata kuokolewa. Hiyo ni moja kati ya mafundisho ya kwenye Biblia. Mafundisho mengine ni vitabu vya nabii, ikiwemo kitabu cha Danieli, Yoeli, Nehemia na vitabu kama hivyo, Ufunuo. Sio unaenda kanisani miaka 200 unaenda kanisani halafu vifungu unavyojua ni vitatu. Unajua Yohana 3:16, kwa maana jinsi Mungu alipenda ulimwengu, umemaliza. Kwa hiyo tumeona lile kanisa ambalo Petro msingi wake ni Petro. Hiyo haihusiani na upapa wala kanisa Katoliki. Hiyo inahusiana na nyumba ya Daudi. Ndio maana ukienda kwenye Matendo ya Mitume, kama sijakosea ni 11 au 15, anaongelea nyumba ya Daudi kwamba Mungu siku ya mwisho atainua nyumba ya Daudi. Hilo ndo kanisa lililokuwa linaongelewa. Kwa hiyo lile kanisa nyumba ya Daudi ambaye misingi yake ni Petro. Kwa hiyo tukisema labda hii ni nyumba ya John au hii ni nyumba ya Mbilinyi, mkuu wa nyumba nani? Mbilinyi. Tukisema hii ni nyumba ya Daudi, mkuu wa nyumba ni Daudi. Tukisema kanisa litajengwa kwenye misingi ya Petro, mkuu wa kanisa ni nani? Petro, ambaye pia ni Daudi. Ndio maana nikaenda kuongelea kitu kinaitwa kuzaliwa tena. Kama Elia alizaliwa tena, wewe ukiishi sasa hivi unazaliwa kizazi cha nne tena kutumikia adhabu yako. Ndio maana unaona watu wanazaliwa vilema, vipofu. Hayo mambo hayatokei kwa bahati mbaya. Kwa hiyo hii ni Amosi 9 mstari wa 11 inasemaje? Siku hiyo nitaiinua tena maskani ya Daudi iliyoanguka. Siku hiyo siku gani? Siku za mwisho. Na siku za mwisho zilianza lini? Kulingana na kitabu cha Waebrania, siku za mwisho zimeanza kipindi Yesu alivyoanza kuhubiri. Hapo ndipo siku za mwisho zimeanza. Kwa hiyo kuanzia Yesu alipohubiri mpaka sasa hivi ndipo kipindi ambapo nyumba ya Daudi itanyanyuliwa kama ilivyokuwa mwanzo. Hilo ndo kanisa. Tuendelea kusoma. Siku hiyo nitainua tena maskani ya Daudi iliyoanguka na kuziba mahala palipobomoka, nami nitayainua magofu yake na kuyajenga kama siku za kale.
Kwa hiyo ukienda kusoma nyumba ya Daudi kwenye Mambo ya Nyakati 1:11, wale watu mashujaa waliokuwepo kwenye nyumba ya Daudi, Biblia inakwambia hiyo nyumba ya Daudi itarudi tena. Na nyumba ya Daudi inahusisha makabila 12 ya Israeli. Kwa hiyo hilo ndiyo kanisa na huo ndio wokovu tunaoongelea. Kwa hiyo tunaenda kusoma Mathayo 16 mstari wa 18, nami nakuambia wewe ndiye Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu. Hilo kanisa haimaanishi lile kanisa lako kubwa ambapo Ukristo na uongo ndio umeanzia huko. Hili kanisa kwa maana nyingine inamaanisha nyumba ya Daudi, ambaye Petro akiwa Daudi mwenyewe, kama utaweza kuelewa. Kwa hiyo ile nyumba ya Daudi iliyoongelewa kwenye Amos 9:11 ndio hilo hilo kanisa, ndio hilo hilo kanisa lililokuwa jangwani, ambayo inahusisha makabila 12 ya Israeli. Kwa hiyo hii ni Ufunuo wa Yohana 11:1. Nikapewa mwanzi kama fimbo, na mmoja akaniambia, inuka ukalipime hekalu la Mungu. Unapoongelea mwanzi ni kipimo, unatumia kupima hekalu la Mungu. Itatokea nini? Na madhabahu na hao wasujudio humo. Kwa hiyo hii hapa tena anaongelea kanisa au hekalu. Na mstari wa pili anasema, na behewa iliyo nje ya hekalu uiache nje, wala usiipime, kwa maana mataifa wamepewa hiyo. Kwa hiyo hapa ni Yohana Mtakatifu anaambiwa kwamba inuka ukalipime hekalu ambayo ndio kanisa, lile lile kanisa ambalo Petro ndio msingi. Ukaambiwa behewa iliyoko nje wamepewa mataifa. Kwa hiyo mataifa wengine tofauti na Israeli hawawezi kujenga hekalu au kanisa. Kwa hiyo lile kanisa lililoongelewa kwenye Mathayo 16:18, hilo kanisa mataifa hawawezi kulijenga kulingana na Ufunuo wa Yohana 11:1. Biblia imekwambia Yohana aliambiwa alipima hekalu ambalo ndio kanisa ambalo tumeshaona hekalu ni watu. Kwenye hilo hilo au hao watu wanaotengeneza hekalu au lile kanisa ambalo Petro ndio msingi wake, mataifa hawahusishwi na hilo kanisa. Mataifa wamepewa behewa ya nje. Ndio maana ukienda kusoma Ufunuo wa Yohana 7 unaambiwa wokovu, akayataja makabila 12 kutengeneza watu 144,000. Hao ndio wokovu utakuwa kwao. Kwa hiyo nitarudi tena kwenye Ufunuo wa Yohana 7. Naendelea kulifafanua hilo hilo kanisa. Baada ya hayo nikaona malaika wanne wamesimama katika pembe nne za nchi, wakizizuia pepo nne za nchi, upepo usivume juu ya nchi, wala juu ya bahari, wala juu ya mti wowote. Nikaona malaika mwingine akipanda katika mawio ya jua, mwenye muhuri ya Mungu aliye hai, akawapigia kelele kwa sauti kuu wale malaika wanne waliopewa kuizuru nchi na bahari, akisema, msizuru nchi wala bahari wala miti, hata nitakapokwisha kuwatia muhuri watumwa wa Mungu. Kwa hiyo huu upepo inamaanisha uovu utakaokuja siku za mwisho. Unapoambiwa huu upepo usizuru miti wala bahari, inamaanisha miti, inamaanisha watu.
Kwamba upepo usivume katika nchi. Huu upepo ni ule upepo wa uangamizi au ule uangamivu unaokuja. Akaambia msiuruhusu huo uangamivu kuja mpaka tutakapowawekea muhuri watumwa wa Mungu. Sasa tuende tukaangalie watumwa wa Mungu ni wakina nani. Nikasikia hesabu ya waliotiwa muhuri ambao ndio watumwa wa Mungu. Hesabu ya waliotiwa muhuri katika kila kabila za Waisraeli. Kwa hiyo watu ambao watatiwa muhuri ili waokolewe na ule uovu unaokuja ni makabila 12 ya wana wa Israeli, ambapo ukienda kwenye historia wana wa Israeli walisambazwa katika pande kuu nne za dunia. Hii ni Kumbukumbu la Torati 28:64 kuthibitisha kwamba wana wa Israeli wamesambazwa kutoka ncha moja ya dunia mpaka ncha nyingine. Tutasoma, Bwana atakutawanya katika mataifa yote. Hapa huyu ni Musa alikuwa anaongea na wana wa Israeli, anawaambia Bwana atakutawanya katika mataifa yote tokea ncha hii ya dunia hata ncha hii ya dunia, nawe huko utatumikia miungu mingine. Kwa hiyo wana wa Israeli wamesambazwa kutoka ncha moja ya dunia. Hakuna nchi wala ardhi ambayo wana wa Israeli hawapo, ikiwepo na Tanzania. Ndio maana umeambiwa wale 144,000 watatiwa mihuri kutoka pande kuu nne za dunia. Kwa nini? Kwa sababu wana wa Israeli wamesambazwa pande kuu nne za dunia, kutoka ncha moja mpaka ncha nyingine. Kwa nini walisambazwa? Kwa sababu hawakuzitii sheria za Mungu. Tarudi 15 tuone kwa nini walisambazwa. Walisambazwa kwa nini? Kwa sababu hawakufanya yafuatayo. Hii ni Kumbukumbu la Torati 28:15. Lakini itakuwa usipotaka kuisikia sauti ya Bwana Mungu wako, usiangalie kuyafanya maagizo yako yote na amri zake, nitakuangamiza hivi leo, ndipo nitakapokujia laana hizi zote na kukupata. Kwa hiyo wana wa Israeli kukimbia kutoka nchi ya ahadi na kusambazwa katika mataifa yote ilikuwa ni moja kati ya laana za sheria. Laana za sheria zilitokeaje? Laana za sheria zilitokea kwa wana wa Israeli kuabudu miungu mingine. Ukienda kipindi baada ya mfalme Suleimani kufa, Israeli iligawanyika katika falme mbili. Ule utawala wa kaskazini wao kabisa walijijengea miungu yao wakawa wanaabudu. Kwa hiyo wakachukuliwa kutumwa kwenda nchi inaitwa Asiria. Kwa hiyo hapo ndio ukawa ule mwanzo wa laana za sheria. Ndio maana hata Biblia ukienda kwenye kitabu cha Wagalatia, Wagalatia 4 kuanzia mstari wa 3, kadhalika na sisi tulipokuwa watoto tulikuwa tukitumikishwa na kawaida za kwanza za duniani, hata ulipowadia utimilifu wa wakati, Mungu alimtuma mwanaye ambaye amezaliwa na mwanamke, amezaliwa chini ya sheria. Kwa hiyo Yesu alizaliwa chini ya sheria. Kusudi lake lilikuwa ni nini? Mstari wa 5, kusudi awakomboe hawa waliokuwa chini ya sheria, ili sisi tupate kupokea hali ya kuwa wana. Kwa hiyo Yesu alikuja kuzaliwa chini ya sheria ili kusudi aweze kuwakomboa waliokuwa chini ya sheria. Na tumesoma Kumbukumbu la Torati 28, kuna kitu kinaitwa laana za sheria. Kwa nini waliokuwa chini ya sheria walihitaji ukombozi? Kwa sababu walizikiuka sheria, Mungu akawaletea laana. Moja kati ya laana ni kwenda utumwani, kusambazwa pande zote za dunia kwa njia ya meli. Kwa hiyo nitaendelea na Kumbukumbu la Torati 28, tuendelee kuziona laana za sheria ambazo Yesu alikuja kulikomboa taifa la Israeli kwalo. Hii ni Kumbukumbu la Torati 28:48. Kwa hiyo utawatumikia adui zako atakaowaleta Bwana juu yako kwa njaa, kwa kiu na kwa uchi na kwa uhitaji wa vyote, naye atakuvika kongwa la chuma shingoni. Kwa hiyo Kumbukumbu la Torati 28:48 inaongelea maadui wa Israeli kuwavika wana wa Israeli kongwa la chuma shingoni. Ukienda kwenye historia, watumwa walikuwa wanavikwa kongwa la chuma shingoni. Hiyo inamaanisha nini? Inamaanisha kwamba wale watu walioenda utumwani kwa njia ya meli wakavikwa makongwa ya chuma shingoni, hao ndio wana wa Israeli. Hayo ndio makabila 12 ya Israeli, na walisambazwa pande kuu nne za dunia kwa njia ya utumwa, na huko ndiko Mungu atakapowaokoa. Nani yako imelia?
Hmm?
Kakengele yako.
Ah.
Kwa hiyo tuende tukasome Isaya 14. Isaya 14 inaongelea ukombozi wa wana wa Israeli kutoka utumwani. Na utumwa tunaoongelea hapa ni utumwa wa kufungwa minyororo na kupelekwa na boti. Ndio utumwa tunaoongelea hapa. Kwa hiyo Yesu atakapokuja mara ya pili haji kukomboa kila mtu, kulingana na Ufunuo wa Yohana 7:1 kwenda chini. Isaya 14:1 inasema, maana Bwana atamhurumia Yakobo, atamchagua Israeli tena. Ukienda makanisani wanakwambia kila mtu anaweza kuwa Israeli, wana wa Israeli sasa hivi wamepitwa na wakati, lakini Biblia inakwambia kama vile Mungu alipomchagua Yakobo mwanzo, hizi siku za mwisho tena atamchagua tena Yakobo. Nitarudia, maana Bwana atamhurumia Yakobo, atamchagua Israeli tena. Kwa hiyo Mungu alipofanya agano na wana wa Israeli, atafanya tena agano tena na wana wa Israeli kwa mara ya pili. Hilo ndio agano jipya. Mungu atamchagua tena Israeli. Kwa hiyo Mungu atafanya agano jipya tena na wana wa Israeli, kwa sababu agano la kwanza walishindwa kulitunza. Kwa hiyo nitasoma, naye atawaweka katika nchi yao wenyewe. Kwa hiyo Mungu atawachagua tena Israeli, atawakusanya huko alikowasambaza, atawaweka kwenye nchi yao wenyewe. Kwa hiyo ufalme wa mbinguni ni wana wa Israeli watakuwa wanatawala kutoka pale Yerusalemu, na mataifa yote yakiwa chini yao. Huo ndio ufalme wa mbinguni. Na mgeni atajiunga nao, nao wataambatana na nyumba ya Yakobo. Na hao mataifa watawatoa na kuwaleta mpaka mahali pao wenyewe, na nyumba ya Israeli wataimiliki na kuwafanya watumishi na wajakazi. Kwa hiyo mataifa mengine watatwaliwa na wana wa Israeli kuwa wajakazi na watumishi, nao watawachukua hali ya kufungwa watu wale waliowafunga wao, na watawamiliki watu wale waliowaonea. Kwa hiyo wana wa Israeli watawamiliki wale watu waliowachukua kwenda utumwani na waliowaonea. Hiyo inamaanisha nini? Hiyo inamaanisha Kwamba Mungu atalipiza kisasi kwa wana wa Israeli. Kwa hiyo utumwa utakuja tena. Ndio maana Biblia inakwambia achukuaye mateka atachukuliwa mateka.
Niondoke dada. Nenda mbele.
Kwa hiyo hichi ni kitabu cha Nahumu 1:1. Unaenda kuona kwamba Bwana anachukia, kwamba Mungu si kwamba anapenda tu, Mungu pia anachukia na analipiza kisasi pia. Hii ni Nahumu 1:1.
Somo la pili no? Somo la pili.
Naendelea tu, yaani naunganisha tu hapo hapo. Naongea kitakacho kuja. Kwamba hii ni Nahumu 1:1. Hivi ni vitabu vya unabii. Hii sio Torati, kwa maana kuna watu wanasema Torati iwe, mkisoma Biblia wanakwambia hiyo imepitwa na wakati. Hiki ni kitabu cha unabii. Hii ni Nahumu 1:1. Ufunuo juu ya Ninawi, kitabu cha maono aliyoyaona Nahumu Mwelkoshi. Bwana ni Mungu mwenye wivu. Kwa hiyo hizi ni sifa za Mungu, anakwambia Mungu ni Mungu mwenye wivu. Tuendelee. Naye hujilipizia kisasi. Sifa ya pili ya Mungu ni kwamba hujilipizia kisasi kwa adui yake. Ili Mungu aweze kujilipizia kisasi, inamaanisha ana maadui. Maadui wa kwanza wa Mungu ni wale waliowachukua wana wa Israeli utumwani. Tumeona utumwa ulitokea kwa jinsi ya minyororo na boti. Walioenda utumwani kwa minyororo na boti kulingana na Biblia, hao ndio wana wa Israeli. Kwa hiyo Biblia inakwambia Mungu ni Mungu mwenye wivu, hujilipizia kisasi. Tumeona kwenye Isaya 14 anakwambia waliowachukua mateka wana wa Israeli watachukuliwa mateka. Kwa hiyo hicho ndio kisasi kinachokuja. Aliyechukua mateka ataenda mateka, aliyeua kwa upanga atakufa kwa upanga. Kwa hiyo Biblia ndio inasema hivyo. Bwana ni Mungu mwenye wivu, naye hujilipizia kisasi. Bwana hujilipizia kisasi, naye ni mwingi wa hasira. Bwana hujilipizia kisasi juu ya adui zake. Maadui wa Bwana ni nani? Ukienda kusoma kwenye kitabu cha Zaburi 83 wametajwa kwamba maadui wa taifa la Israeli ndiyo maadui wa Bwana, na hao ndio waliowachukua wana wa Israeli kwenda utumwani. Kwa hiyo Mungu atakapojilipizia kisasi kwa maadui zake, huko ndio kulipizia kisasi wana wa Israeli waliochukuliwa utumwani.
Hiki ni kitabu cha Warumi 9:13. Kama ilivyoandikwa, nimempenda Yakobo. Na unapoongelea Yakobo unaongelea taifa la Israeli. Kwamba Mungu alimpenda Yakobo Agano la Kale na Agano Jipya bado atampenda Yakobo. Bali Esau nimemchukia. Na unapoongelea Esau unaongelea taifa la watu. Biblia inakwambia Esau alizaliwa mwekundu. Watu gani hapa duniani ni wekundu? Turudi kwenye kitabu cha Mwanzo. Hiki ni kitabu cha Mwanzo kuanzia mstari wa 23. Bwana akamwambia, mataifa mawili yako tumboni mwako. Kwa hiyo tunaenda kwa Rebeka mke wa Isaka. Rebeka mke wa Isaka alipokuwa na mimba, wale watoto wawili walikuwa wanashindana tumboni. Hiyo ikimaanisha ni mataifa mawili ambayo yatatengwa toka tumboni. Mataifa mawili yako tumboni mwako na kabila mbili za watu watafarakana tangu tumboni mwako. Kwa hiyo hapo tunaongelea mwanzo wa mataifa yote hapa duniani. Isaka alitoa mataifa mawili, na tutaenda kuona haya mataifa mawili inaongelea wakina nani hapo. Anakwambia kabila moja litakuwa hodari kuliko la pili, na mkubwa atamtumikia mdogo. Tuendelee 24. Siku zake za kuzaa zilipotimia, tazama mapacha walikuwamo tumboni mwake. Wa kwanza akatoka, naye alikuwa mwekundu. Kwa hiyo huyu mkubwa ambaye atamtumikia mdogo, ambaye jina lake anaitwa Esau, yeye alitoka akiwa mwekundu. Ni taifa gani la watu hapa duniani ni wekundu? Wanaojiita wazungu wale sio weupe, ni wekundu. Hakuna mtu mweupe hapa duniani, kuna wekundu na weusi.
Kwa hiyo Esau ambaye ni kaka yake na Yakobo, yeye alizaliwa mwekundu. Na tumesoma kwenye kitabu cha Warumi, Biblia inakwambia kitabu cha Warumi 9:13, kama ilivyoandikwa, nimempenda Yakobo bali Esau nimemchukia. Kwa hiyo haya mataifa mawili Yakobo na Esau, Mungu anakwambia Mungu alilichukia taifa la Esau ambalo wanajiita leo weupe au wazungu. Utajiuliza ni kwa nini kama Mungu aliwachukia, kwa nini wao wanatuzidi kwa kila kitu? Biblia inakwambia kwa sababu hii ndo dunia yao, hii ndo mbingu yao. Baada ya hapa mbingu inayofuata ni ya Yakobo. Kama ilivyokuwa kwenye kuzaliwa kwao, wa kwanza akatoka naye alikuwa mwekundu mwili wote kama vazi la nywele, wakamwita jina lake Esau. Baadaye ndugu yake akatoka, mkono wake umemshika Esau kisigino. Kwa hiyo Yakobo alitoka amemshika Esau kisigino. Hiyo inamaanisha nini? Hiyo inamaanisha kwamba Esau atakuwa mwisho wa dunia, ufalme unaokuja utakuwa ni ufalme wa Yakobo. Na Biblia inakwambia Mungu anamtumia Esau au wazungu kuwaadhibu wana wa Israeli. Na moja kati ya adhabu aliyoileta ni adhabu ya utumwa kupitia kaka yake na Yakobo ambaye ni Esau. Kwa hiyo kilichotokea, Mungu alimpa nguvu Esau ili kuwaadhibu wana wa Israeli. Hapo hapo Esau anafanyika ndiyo mwisho wa huu ulimwengu. Ukienda kusoma kwenye kitabu cha Ezra, anakuambia kwamba Esau ni mwisho wa ulimwengu, ya Yakobo ni mwanzo wa ulimwengu unaokuja. Ulimwengu unaokuja tunaongelea nini? Ufalme wa mbinguni. Ndio maana unaona wazungu leo wana maisha mazuri, wazungu wanaishi vizuri, wanapata wanachokitaka. Sisi bado ni masikini, hata tufanyeje? Kwa sababu huu ni ulimwengu wao. Ndio maana mzungu anaweza akaja Afrika akachukua madini yote, kwa sababu huu ni ulimwengu wao. Mungu aliwapa huu ulimwengu. Bado inaonyesha vizuri?
Mm?
Bado inaonyesha vizuri?
Mm.
Umefika masaa mangapi?
Ya kwanza ilikuwa dakika kama 40, hapa dakika 48. Kwa kama lisali.
Kwa hiyo hiki ni kitabu cha Ayubu 9 mstari wa 24, anakwambia dunia imetiwa mikononi mwa waovu. Hawa ndio yule kaka yake na Yakobo. Ukiangalia duniani sasa hivi wanaotawala dunia au walio na mamlaka hapa duniani ni wazungu. Kwa hiyo na Ayubu anakwambia dunia imetiwa mikononi mwa waovu. Ni waovu kwa nini? Kwa sababu wazungu walipoanza kutawala ndio umeanza kuona mambo kama ushoga, mtu anabadilisha jinsia, mwanaume kuwa juu ya mwanamke kuwa juu ya mwanaume, ambacho hicho kitu hakitakiwi. Mwanaume kuwa juu ya mwanamke kuwa juu ya mwanamke, hicho ni kitu ambacho hakitakiwi kulingana na Biblia. Ndiyo maana Paulo anakwambia kichwa cha kanisa ni Yesu, kichwa cha mwanamke ni mwanaume. Hiyo ni sheria. Lakini hawa waovu ambao wanaitawala dunia kulingana na Ayubu 9:23 24 anakwambia dunia imetiwa mikononi mwa waovu. Ukienda kusoma kwenye historia ya Wagiriki walipokuwa wanatawala Israeli, Biblia inakwambia kwenye kitabu cha Makabayo kwamba huo ndio ulikuwa mwanzo kwa kuongezeka uovu hapa duniani, kuanzia kwenye utawala wa Wagiriki.
Kwa sababu hawa watu walipokuja kutawala duniani wakaja na dini zao, humo humo unakuta ushoga ukaanza. Wanakuambia kwamba ili tukupe msaada unatakiwa upitishe sheria ya ushoga. Wanachukua mashamba ya watu kulingana na Mika, kitabu cha Mika. Utaanzia kitabu cha Isaya 10 kwanza. Hiki ni kitabu cha Isaya 10. Ole wao wawekao amri zisizo na haki. Kwa hiyo hapa haiongelei, Biblia haiongelei yule hakimu wako pale mtaa wa pili, wala Biblia haimuongelei Chenge hapa kwamba anapitisha katiba isiyofaa. Biblia inawaongelea watawala wa dunia, kwa sababu katiba tulionayo sisi hapa Tanzania ni matokeo ya utawala wa wazungu. Unapotengeneza katiba yako unatakiwa uangalie wazungu wanafanyaje. Kwa hiyo Biblia inaposema ole wao wawekao amri zisizo na haki, inaongelea watu wanaotawala hii dunia, sio yule hakimu mtaa wa pili kwako pale nyumbani au yule mtoto wako hakimu. Hii inaongelea watawala wa dunia, watu waliopewa hii dunia. Kwenye Biblia tunawaita taifa la Esau au waovu. Ukienda kusoma kwenye Ayubu 9:23 unaambia dunia imepewa kwa waovu. Hawa waovu walipoanza kutawala dunia kukawa hakuna haki. Unapoenda kwenye mahakama ya kazi, kinachofanyika pale kwenye mahakama ya kazi ni kwamba mahakimu wanatumia sheria, hawatoi haki. Wanatumia mianya ya sheria kukandamiza watu. Haya mambo yote yameanza mzungu alipokuja kutawala, kwa sababu zamani hatukuwa na hakimu wala mahakama ya kazi sisi. Haya masuala ya kwenda mahakamani yameletwa na watawala wa dunia ambao dunia imepewa kwao. Ndio maana Ayubu anakuambia dunia imepewa mikononi mwa waovu. Ndio hawa wanaoweka sheria za kugandamiza, ikiwemo ukitaka tukupe misaada. Kwa mfano Marekani inawaambia Tanzania, ukitaka tukupe misaada lazima upitishe sheria ya ushoga au upitishe sheria ya ndoa za jinsia moja. Kwa hiyo Biblia inakwambia ole wao wawekao amri zisizokuwa na haki, waandishi wao waandikao maneno ya ushupavu. Hapa tunaenda kwenye sheria, jinsi watu wanapokaa na kutengeneza sheria, wanatengeneza mianya ili matajiri waendelee kufaidi. Kwa hiyo Biblia inakwambia ole wao. Na haya mambo ya watu kutengeneza sheria na kuweka mianya ili maskini wanapoenda kwenye mahakama wasipate haki yameanza na watu wanaoitwa wazungu waliokuletea dini, ndio wamekuletea na mahakama. Ukienda mahakamani, waliojaa magerezani ni watu walioiba kuku na kanda mbili. Matajiri walioiba mabilioni wako mtaani, tena wamejibatiza na majina, wanajiita mafisadi, sio wezi tena. Siku hizi katika jamii, anayeiba kanda mbili ndio mwizi, anayeiba mamilioni sio mwizi, anaitwa fisadi. Kwa hiyo hizi ndio sheria ambazo zimekuja na utawala wa wanaoitwa waovu. Kwa hiyo ukienda Mwanzo, haya mambo yote yameanzia Mwanzo. Biblia inakwambia mataifa mawili yatafarakana toka tumboni. Hapa inaongelea watu weusi na wanaojiita weupe lakini ni wekundu. Wewe hata siku moja huwezi ukakaa ukala sahani moja na mzungu. Mwisho wa siku atakuja kuchukua shamba lako, atakuja kuchukua kuku wako, atakuja kukutawala. Ndio maana ukienda kwenye historia, watawala wa Afrika waliojaribu kufanya urafiki na wazungu, mwisho wa siku waliishia kuwa watumwa. Hiyo ndiyo maana inakwambia mataifa mawili yametengwa toka tumboni, ikimaanisha Esau na Yakobo, watu weupe au wekundu na weusi. Kwa hiyo Mungu aliweka uadui kati ya mzungu na Mwafrika. Kwa hiyo nitaendelea.
Ili kumpotosha muhitaji asipate haki yake na kumnyang'anya maskini na watu wangu haki yao, ili wajane wawe mateka yao na kuwafanya yatima waliofiwa na baba zao kuwa mawindo yao. Kwa hiyo hii Isaya 10 kuanzia 1 inaenda kwenye mfumo mzima wa utoaji haki. Unaenda kwenye mahakama, anakwambia hawa watu wenye mamlaka wanatengeneza mianya kwenye sheria ili mjane anapoenda kutafuta haki, wanatafuta mianya kwenye sheria, wanamwambia we bwana, hili shamba lako lilikuwa la huyu tajiri, au hiki kiwanja chako kilikuwa cha huyu tajiri. Haya matatizo yote yameanza pale mzungu alipotuletea kitu kinaitwa mahakama. Mahakamani kule hakuna haki yoyote, wala pale polisi hakuna haki yoyote, na wala haki haitakuja ipatikane polisi wala mahakamani. Kwa hiyo hii ni kitabu cha Mika 2:1. Tunaenda kwa wale wale watu wanaoamka asubuhi wanalala usiku, wakiwaza akili mwao kutengeneza sheria ili waweze kumkamata ambaye hana nguvu, wakiwemo wajane na maskini. Na ukisoma Biblia zaidi nakwambia wana wa Israeli ndio wajane. Kwa nini? Kwa sababu Mungu alilifanya taifa la Israeli kuwa kama mke wake, lakini walipomwacha Mungu wakawa wajane. Kwa hiyo Biblia inapoongelea wajane kunyimwa haki, inaongelea taifa la Israeli. Vile taifa la Esau au wazungu wanapokuja hapa Afrika wanachukua migodi, wanakuhamisha. Kama wewe kwa mfano ukienda pale Kahama, kama wewe ulikuwa na kiwanja wanakichukua, wanakuhamisha, wanakupeleka mapolini huko. Kwa hiyo hawa wote ni wana wa Israeli ambao ni wajane. Unapoongelea neno mjane inamaanisha mtu ambaye hana mtetezi. Kwa hiyo Mungu alipolikataa taifa la Israeli wakageuka kuwa wajane, hawana mtetezi. Ndio maana umeona walienda utumwani, ndio maskini kuliko watu wote hapa duniani. Na watoto wa Esau au kaka zao ndio wanatengeneza huu mfumo wa maisha ili kuwakandamiza wana wa Yakobo. Kwa sababu gani? Kwa sababu ni wajane. Kwa hiyo hiki ni kitabu cha Mika 2:1 inakwambia wale wao wakusudiayo mambo maovu na kutenda mabaya vitandani mwao. Kwa hiyo kinachotokea ni kwamba hawa watu wanaojiita wazungu wakilala usiku wanawaza tu namna ya jinsi kuiba ile dhahabu iliyoko pale Kahama, jinsi ya kutengeneza magonjwa kama Ebola ili waweze kuuza dawa. Kwa hiyo hao ndio waovu Biblia inaoongelea, watu wanaolala usiku vitandani mwao wakiwaza jinsi gani ya kuiba mali ya Afrika, jinsi gani ya kuwaletea magonjwa, jinsi gani ya kutengeneza madawa ambayo yanawaathiri.
Wewe Barisi, ya Barisi.
Kwa hiyo kunapopambazuka asubuhi huyafanya kwa sababu katika uwezo wa mkono wao.
Wewe Wayunga Barisi njoo kae.
Hii unaenda kwenye lile neno kwamba hii dunia ilipewa kwa waovu. Kwa hiyo wana uwezo wa kufanya jambo lolote, wana uwezo wa kuja kuiba dhahabu yako, wana uwezo wa kutengeneza Ebola na wasilete dawa, wana uwezo wa kutengeneza ukimwi.
Ako Barisi.
Kwa nini? Kwa sababu hii dunia kwa sasa hivi imepewa kwao. Dunia imepewa mikononi mwa waovu. Ndio maana sasa hivi hakuna kitu ambacho kinafanikiwa hapa duniani. Ulime, ufanye biashara, ufuge, hakuna kitu chochote kinachofanikiwa kwa sababu hii dunia imepewa mikononi mwa waovu.
Wanaiharibu dunia. Kuna mambo kama global warming, ardhi kukosa rutuba.
Wewe Parisi.
Hiyo inaenda kwenye neno linasema dunia itapigana na waovu au ardhi.
Wewe Parisi, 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 yuko Parisi. Ewa Parisi.
Biblia inakwambia ardhi itapigana na waovu au watawala waovu. Kwa hiyo unapoona sasa hivi kuna ukame, mvua hainyeshi, ukilima haupati, ujue wanaotawala sasa hivi wanaitwa kwa Biblia waovu. Kwa hiyo Biblia inapigana na waovu. Biblia inakwambia dunia imepewa mikononi mwa waovu. Ndio maana unaona hata utafute vipi hela haupati, utake kuwa tajiri haupati,
Wewe Parisi, Parisi yako Parisi, yako Parisi. Wewe Parisi yako Parisi.
kwa sababu dunia imepewa mikononi mwa waovu. Ulime hekari 100 unavuna debe 2.
Parisi. Wewe Parisi.
Kwa hiyo tunaendelea. Nao hutamani mashamba na kuyashika, na nyumba pia huzichukua, nao humwonea mtu na nyumba yake.
Akongia baba Parisi.
Kwa hiyo hapo tunarudi kwenye kitu kinaitwa utumwa. Kilichotokea ni kwamba wazungu kabla ya utumwa walikuwa wanatamani ardhi ya Afrika kwa ajili ya malighafi.
Wewe Parisi. Parisi mama ya mama Parisi. Yunga Parisi.
Kwa hiyo walichokuja wakaja na vitu tunaita plani ili waweze kuchukua ardhi ya Afrika. Kwa hiyo Biblia inakwambia wale wao wanaotamani mashamba,
Wewe Parisi, Parisi, Parisi.
wanatamani mashamba ya watu, wanachukua mashamba kwa nguvu. Hapa haimuongelei yule jirani yako, hapa inaongelea taifa la watu.
Wewe nyau tabera nyau.
Kwa hiyo huu ni utabiri wa taifa la watu ambalo litakuwa linachukua mashamba ya watu, linamtesa mtu na familia yake. Hapa anaongelea familia ya mzee Yakobo ambao ni wana wa Israeli. Kwa hiyo tuendelee. Nao huzichukua na kumwonea mtu na nyumba yake, naam mtu na ulisi wake.
Ah, wewe mzee.
Basi Bwana asema hivi, angalia na kusudia jambo baya juu ya jamaa hii, ambalo hamtazitoa shingo zenu wala hamtakwenda kwa kiburi, kwa maana ni wakati mbaya.
Habari ya kazi. Simu yako natumia M-Pesa. Mimi Mama Gai.
Kwa hiyo Biblia inakwambia Mungu anakusudia mabaya kwenye familia ya Esau
Muwanje. Uta?
au wanaojiita wazungu leo.
Namba 2.
Ndio maana unaona dunia tunaelekea kwenye kitu kinaitwa vita tatu ya dunia.
Maana yake yule dada alifiwa mtoto tarehe 4. Kwa hiyo amesema ngoja atume kwenye M-Pesa.
Hayo ndiyo mabaya ambayo Mungu anakusudia kwenye nyumba ya Esau.
Mwanaye alifariki.
Na hiyo ndiyo sababu Mungu aliwapa hawa wazungu teknolojia inaitwa mabomu ya nyuklia.
Alifariki Jumatatu, ilikuwa tarehe 4. Kitu kama cha Jumatatu ilikuwa tarehe 4. Kwa hiyo huko Chunya huko, kwa hiyo amenipigia sasa hivi simu akasema ngoja ninayo hela kidogo, ngoja nitume.
Kwa nini? Kwa sababu ya uangamivu wao.
Nikamwambia sasa nikasema akinitumia mimi kutoa itakuwa gharama, bora kutumia wewe na ya kutolea.
Unaporudi Mwanzo unaambiwa Esau alipewa, ambao ndio hawa waliozaliwa wekundu wazungu, mbaraka wao walipewa upanga.
Ai, mi yeye yuko Chunya ndo alikoenda kuzika, mimi niko mjini.
Na unapoangalia hilo neno upanga linaenda kwenye silaha yoyote ambayo inaweza kuangamiza.
Narudi.
Kwa hiyo bomu la nyuklia, mabomu ya kibiolojia, bunduki, silaha zote hiyo inaenda kwenye baraka ambazo Esau alipewa, ambazo ni baraka za upanga.
Aha, yaani anitumie mimi nikaitoe. Aya, haina shida. Aya.
Kwa hiyo unapoona wazungu ndio wanatengeneza mabomu ya maangamizi, ujue hizo ndo baraka ambazo walipewa. Esau alipewa baraka ya upanga. Unapoenda kwenye hilo neno upanga, unamaanisha kitu chochote kinachoweza kuangamiza, ikiwepo silaha za nyuklia, mabomu ya kibiolojia, bunduki na kila aina ya silaha ambayo hao wenzetu ambao wanaitwa Esau waliozaliwa wekundu, Mungu aliwapa silaha hizo. Kwa nini Mungu aliwapa silaha? Kwa sababu ya uangamivu wao. Ndio maana hiki ni kitabu, Biblia ni kitabu cha unabii. Kwa hiyo Mungu alijua kitakachotokea kati ya familia ya mzee Yakobo na familia ya Esau, na yeye ndiyo aliyopanga mambo yote yatokee hivi. Kwa hiyo Mungu alipanga kwamba wazungu watakuja wakuchukue wewe wakupeleke utumwani, na baada ya hapo utaishi chini ya utawala wao mpaka siku ya mwisho. Hakuna kujigomboa. Wakitaka kuja kuchukua shamba huku wanachukua, wakitaka kuja kuchukua migodi huku wanachukua, wakitaka waje kunyang'anye mke wako hauna cha kusema, kwa sababu hii dunia walipewa mamlaka ya kutawala hii dunia.
Na walipewa baraka za upanga, silaha. Ndio maana ukienda kwenye historia, wazungu walikuja huku na bunduki. Babu zetu walikuwa hawajui bunduki ni nini. Ukienda kwenye vita vya Majimaji. Kwa nini? Kwa sababu wao walipewa baraka ya upanga ambao ni silaha. Na tuone hizo silaha zitawafikisha wapi, ambao ndio hiyo baraka ya upanga. Kwa hiyo hiki ni kitabu cha Ezekieli 36 mstari wa 5. Basi Bwana Mungu asema hivi, hakika kwa moto wa wivu wangu nimenena juu ya mabaki ya mataifa, juu ya Edom. Kwa hiyo huyu Esau au hawa watu waliozaliwa wekundu au wazungu, baadaye alikuja akaitwa Edom kwa sababu aliuza uzaliwa wake wa kwanza kwa bakuli la dengu. Alimuuzia uzaliwa wa kwanza Yakobo kwa dengu na nyama mbichi, akaitwa Edom. Kwa Kiebrania Edom ni Adawani, mwekundu. Kwa hiyo hapa duniani watu waliozaliwa wekundu ni wazungu. Wazungu wale sio weupe, ni wekundu. Baadaye jina lao lilikuja kubadilisha akaitwa Edom. Kwa hiyo Biblia inakwambia hasira ya Bwana itakuwa juu ya mabaki ya Edom. Kwa nini? Waliojiandikia chini yangu kuwa miliki yao, kwa furaha ya mioyo yao yote, kwa jeuri ya roho yao, ili waitupe nje kuwa mawindo. Unaona? Kwa hiyo tunaendelea. Tunaenda kitabu cha Yoeli 3 kuanzia 1. Tuangalie kwa nini Mungu ana hasira na watu wanaojiita weupe, wazungu, Biblia inawaita wekundu, Esau au Edom, kaka yake na Yakobo. Kwa hiyo nitasoma Yoeli 2:3. Kwa maana angalieni siku zile na wakati ule nitakapowarudisha mateka wa Yuda na Yerusalemu. Kwa hiyo hapa anaposema siku ile, anaongelea siku ya mwisho ambapo Yesu atakuja mara ya pili. Anakuja kwanza kuwarudisha mateka wa Israeli. Tumesoma kutoka Kumbukumbu la Torati 28 kwamba wana wa Israeli walipelekwa mateka. Yuda yuko matekani, na mtu pekee atakayewakomboa ni Yesu, sio UN. Wale wana wa Israeli walioko pale ambao ni taifa la Edom, wale wekundu waliojifanyia nchi ya Israeli kuwa miliki yao, wale walirudishwa pale na UN, sio Yesu. Wana wa Israeli Halisi watarudishwa na Yesu mwenyewe atakapokuja mara ya pili, ndio atakuja kuwakomboa na utumwa. Kwa hiyo nitarudia, kwa maana angalieni siku zile na wakati ule nitakapowarudisha mateka wa Yuda na Yerusalemu. Kwa hiyo Yuda yuko matekani mpaka Yesu atakapokuja. Na unapoongelea Yerusalemu unaongelea taifa zima la Israeli. Nitakusanya mataifa yote nami nitawaleta chini ya bonde la Yehoshafati. Kwa hiyo hizi siku za mwisho ambapo Mungu atawakomboa wana wa Israeli kutoka matekani itaambatana na kuwakusanya mataifa wote kwenye bonde la Yehoshafati. Bonde la Yehoshafati ni pale Middle East. Ndio maana unaona sasa hivi ukiangalia kwenye taarifa ya habari mataifa yote yanaenda Middle East. Kwa nini? Kwa sababu ni Mungu anawakusanya pale. Anawakusanya kwa sababu gani? Tunaendelea kuona. Na huko nitawahukumu kwa ajili ya watu wangu. Kwa hiyo Biblia inasema kitu cha kwanza, Mungu atawaokoa wana wa Israeli kutoka mateka, ambayo atawaokoa kupitia Yesu. Kwa hiyo wana wa Israeli sasa hivi wako matekani. Mateka ni nini? Utumwani. Wale watu weusi walioko Marekani wale hawako huru, wale bado wako matekani. Wangekuwa huru wangerudishwa Afrika. Wale watu weusi unaoona wamesambazwa ulimwenguni kote hapa, wale wako bado matekani. Kwa hiyo utumwa haukufutwa, utumwa ulibadilishwa tu, na Mungu mwenyewe ndiye ataokoa taifa la Israeli kutoka matekani, kutoka mikono ya mtu anayeitwa Esau au wazungu, kaka yake na Yakobo ambaye alizaliwa mwekundu. Kwa hiyo Mungu atakapowakomboa Yuda na Yerusalemu, hapo hapo atakuwa anawakusanya mataifa kwenda kwenye bonde la Yehoshafati ambayo ni Middle East, kuwahukumu kwa ajili ya watu wake ambao ni wana wa Israeli. Kwa hiyo nyinyi mnaosema Mungu anapenda watu wote, huo ni uongo. Kama Mungu anapenda watu wote, kwa nini hawakusanya mataifa kwenda kuwahukumu kwa ajili ya watu wake ambao ni Israeli? Kwa hiyo inamaanisha wokovu ni kwa ajili ya wana wa Israeli tu, na mataifa wote waliochukua wana wa Israeli kwenda utumwani wote watakusanya pale bonde ya Yehoshafati ambapo ni Middle East kwa jina jingine, kwa ajili ya hukumu. Na hiyo hukumu itakuwa ni kwa njia ya vita ya nyuklia. Nitawahukumu kwa ajili ya watu wangu, kwa ajili ya urithi wangu Israeli, ambao wamewatawanya katika mataifa. Biblia haikuambii tu mataifa watahukumiwa kwa ajili gani. Inaendelea kukuambia itawahukumu kwa sababu waliwachukua wana wa Israeli wakawatawanya kwa mataifa yote hapa chini ya jua kwa njia ya utumwa au mateka, na kuigawa nchi yangu. Kwa hiyo mataifa hawakuishia kuwatawanya wana wa Israeli pande kuu nne za duniani. Walipotoka hapo wakaigawa nchi ya Israeli tena. Ndio maana unaona nchi ya Israeli imegawanywa katika mataifa matatu: Palestina, Waarabu na Wazungu. Kwa hiyo maadui ya Israeli au Esau au Edom, baada ya Israeli kuanguka, walichokifanya ni wakaichukua ile ardhi wakaigawa miongoni mwao. Hiyo nayo ni moja ya sababu ya hukumu za Mungu, na ni kwa nini anayakusanya mataifa yote kwa ajili ya vita tatu ya dunia. Jana umechoka?
Endelee.
Okay. Ukitaka useme.
Isha rekodi lisali moja dakika 14.
Eh?
Isha rekodi lisali moja dakika 14.
Ngoja nimalizie hapa.
Kwa ashatimia masaa mawili.
Kwa hiyo habari za kuanguka kwa taifa la Israeli na wana wa Israeli kuchukuliwa mateka Kwa mataifa yote. Hata Yesu alitabiri hilo swala. Kwa hiyo hii ni Luka 21 kuanzia 20, nasema lakini hapo mtakapoona mji wa Yerusalemu umezungukwa na majeshi, ndipo jueni ya kwamba uharibifu wake umekaribia. Hii ilitokea miaka 70 baada ya Yesu kuwa amepaa. Kwa hiyo ilikuwa ni 70 AD. Ile AD inamaanisha ni mwaka wa Yesu au baada ya Yesu kuwa amezaliwa. Ukienda kusoma kwenye historia kuna kitu kinaitwa the Siege of Jerusalem. Hapo ndipo utawala wa Rumi ambaye ni kaka yetu anaitwa Esau walizunguka mji wa Yerusalemu pande zote. Hapo ndipo mwanzo wa Wayahudi kuanguka kabisa na kuchukuliwa mateka mataifa yote. Tuendelea. Ndipo walioko katika Uyahudi wakimbilia mlimani, na walioko katika yake wakimbilie nje, na walioko katika mashamba wasiuingie. Kwa hiyo Luka 21:21 Yesu aliwaambia kwamba siku moja Yerusalemu itazungukwa na majeshi pande kuu nne, pande zote, ambapo ilitokea 70 AD. Na 21 akawashauri walioko katika Uyahudi wakimbie na walioko mashambani wakimbie, kwa sababu Yesu alikuwa anajua hiyo vita hawatashinda. Ndio maana alikawashauri kona yenu ni kukimbia. Na ukienda kusoma katika hiyo historia, kuna wana wa Israeli ambao walibaki Yerusalemu na wote walikufa. Kwa hiyo kuna wana wa Israeli waliosikia unabii wa Yesu wakakimbilia sehemu inaitwa Misri. Kwa hiyo 70 AD taifa la Israeli lilipovamiwa na Warumi baada ya Yesu kuwa amepaa, wana wa Israeli walikimbilia Misri. Baada ya hapo akaenda Afrika ya Magharibi. Utasoma kwenye kitabu kinaitwa From Babylon to Timbuktu kwamba Wayahudi zaidi ya milioni 1 walikimbilia Misri, baadaye wakaingia West Africa baada ya kitu kinaitwa the Siege of Jerusalem au mateka ya Yerusalemu iliyotabiriwa kwenye Luka kuanzia 21:20 na kwenda chini. Baada ya hapo ndio unapata kitu kinaitwa Wabantu. Ukienda kusoma kwenye historia ya Wabantu wote wametoka sehemu inaitwa Kameruni. Kwa nini? Kwa sababu wana wa Israeli baada ya Israeli kuanguka walikimbilia Misri na Ethiopia.
Ndio maana nasema nani
Baada ya hapo wakaingia West Africa. Baada ya hapo ndio unapata kitu kinaitwa Wabantu, mpaka wengine wakaja huku kusini mwa Afrika. Baada ya hapo hawa watu wanaitwa Wabantu walichukuliwa mateka. Ndio hayo mateka unayosoma kwenye kitabu cha Joeli 3. Wazungu hawakuona hiyo haitoshi, baada ya Yerusalemu kuanguka wakatufuata tena huko Afrika, wakatuchukua kwenda mateka. Kwa hiyo wazungu wanajua Wabantu ni kina nani. Wabantu hatukutokea Kameruni, Wabantu tumetokea Israeli. Baada ya Israeli kuanguka mwaka 70 AD kwenye kitu kinaitwa the Siege of Jerusalem. Imetabiriwa hapa kwenye Luka, nitaendelea kusoma. Unaambiwa wale wao wenye mimba na wanyonyeshao katika siku hizo. Hii haiongelei ziki kuu. Huu nabii umeshatimia. Maana ukienda kusoma kwenye hiyo historia, ilifika sehemu mpaka wana wa Israeli wakaanza kulana nyama kwenye hiyo vita kati ya wana wa Israeli na Warumi. Sababu kilichotokea, tawala ya Warumi au Warumi walizunguka Yerusalemu pande zote. Kwa hiyo Wayahudi wakawa hawana namna ya kupata chakula. Kwa hiyo kilichotokea ni kwamba wale wakubwa wakaanza kuwala nyama watoto. Kwa hiyo ndio maana unaambiwa wale wao walio na mimba. Kwa hiyo Yesu alikuwa anaongelea historia ya taifa la Israeli, ziki itakayowapata wana wa Israeli, ambayo huu nabii umeshatimia tayari.
yaani nikaa nimetoa kazi.
Tuendelee.
Nikasema basi maisha tu.
Nitasoma 24.
Sasa anarudi tena mara yuko Makambako, sasa hivi tena yuko Mgololo.
Wataanguka kwa ukali wa upanga, nao watatekwa nyara na kuchukuliwa mataifa yote. Kwa Hiyo kilichotokea baada ya taifa la Israeli kuanguka, wakachukuliwa mateka, watumwa. Ndio maana ukiangalia kwenye historia utaona watu weusi wako Ugiriki, watu weusi wako Asia, watu weusi wako Ufilipino. Kuna watu weusi wengine wako Ufilipino hawakufika kule kwa meli, walikimbia baada ya Yerusalemu kuanguka.
Sasa kwanza kule yeye hakuna kwa maana usikie.
Kwa hiyo Biblia ni historia ya watu weusi. Wazungu wao wanaitwa Esau, walizaliwa wekundu sio weupe kama wanavyojiita. Esau kaka yake na Yakobo alizaliwa mwekundu.
Piga tuone hiyo simu. Hata moja, hata moja.
Mara zaidi ya mara saba.
Kwa hiyo Biblia kabla haijawa kitabu kinatumiwa kwenye dini, hii ni kitabu cha historia ya taifa la Israeli au wana wa Israeli.
Yaani hata moja piga tu. Hata moja ukweli. Nimeshaje wewe? Hamna hata moja ukweli. Hata moja hamna.
Nitamalizia.
Nimefika tu mimi hamna hata moja mtoto.
Baada ya wana wa Israeli kuwa wametawanywa katika mataifa yote, nini kitatokea?
Hata moja.
Na Yerusalemu kutakanyagwa na mataifa hata majira ya mataifa yatakapotimia.
Tena kazi.
Poleni na mgonjwa.
Ndicho kinachotokea sasa hivi.
Asante.
Majira ya mataifa yatatimia pale Yesu atakaporudi.
Sio yenyewe.
Kwa hiyo sasa hivi ndio maana unaona Yerusalemu imegawanywa manda mataifa.
Leo.
Kuna wazungu wanasema ni ya kwao, Wapalestina wanasema ni ya kwao, Waarabu wanasema ni ya kwao. Hii ni utimilifu wa Luka 24, 21, 24. Wana wa Israeli kuchukuliwa mateka, ambayo ni utumwa kwa njia ya minyororo na meli, na Yerusalemu kukanyagwa na mataifa wakijiita ndio Wayahudi. Unaenda kusoma kwenye Ufunuo wa Yohana 2:10 kwamba anawajua wanaojiita Wayahudi na kumbe sio. Ngoja tuone
Yaani ni mara nyingi.
Sasa fanyaje sasa?
Unafanyeje sasa?
Sasa wewe ndio simu nataka nimekuja mimi.
Sasa wanakuwa labda ni wengi wanakuwa hivyo.
Mbali nikamwambia basi mtu anitolee. Basi sio nifanyeje?
Ufunuo wa Yohana 2:9, naijua dhiki yako na umaskini wako.
Watakuwa nimeweka unajua kutoa.
Hapa anaongea na taifa la Israeli kwamba sasa hivi tu maskini.
Mimi naomba Krismasi.
Wanajua kutoa
Eh.
Akaendelea, lakini huu tajiri, kwamba wana wa Israeli sasa hivi wanaonekana kama maskini, lakini ni matajiri. Kwa nini? Kwa sababu Yesu atakapokuja atakuja kuanzisha utawala wa wana wa Israeli hapa duniani, na wana wa Israeli ndio watakuwa wanatawala, sio wazungu tena.
Naenda
Endelea. Najua na matukano ya hao wasemayo kuwa ni Wayahudi.
ile ya Warami ile pale jana
Kwa hiyo kitabu cha unabii kinakwambia kuna watu siku za mwisho watakuwa wanajiita Wayahudi, lakini ni wakina nani?
dereva mwenzake Kongo nyumbani.
Tuendelee.
Ay.
Ndio yanaongoza
Jamani, kesho basi.
Tarudia, najua matukano ya hao wasemao ya kuwa ni Wayahudi, nao sio, bali ni sinagogi la Shetani.
Sijui wapi. Tena vitu mtoto huko.
Kwa hiyo Biblia inakwambia kuna watu watakuwa wanajiita Wayahudi hizi siku za mwisho,
Unajua na mimi nilikutana na kikwazo.
Ni mbaya kasema hapa sasa ataniambia.
lakini kumbe sio, ni sinagogi la Shetani.
Hapa ni
Na Biblia ikaendelea kukwambia anaijua dhiki ya Yakobo.
Awali mapema basi akwambia kama kawaida.
Dhiki ya Yakobo ni nini?
Unajua gani?
Utumwa, umaskini
Anasema apige tu. Aweke tu uji tu apike basi.
na magonjwa.
Kime chapu, apike na kitambaa kwa hiyo. Apike na kitambaa kwa hiyo.
Tena mzee anaweza kaondoka
Kwa hiyo
Kwanza kuta getini pale, tuwasiliana naye kupitia getini. Hii sio maana kama anicheki kwenye chaji. Kufanya lazima ichaji.
kwa kumalizia,
Hii itakata chaji, nitakuja kutoa line itaweka huko.
Hii imeisha.
Hii moja tu. Ndio chaji. Wewe la ilaza kwenye chaji.
kwa kumalizia, huu ni Ufunuo wa Yohana
Jamani, mfike salama basi.
Unawapigia simu wanaendeleaje?
Wanasema endelea vizuri.
3:9.
Wanasema hajatanguka sana.
Ufunuo wa Yohana ni kitabu cha unabii. Yohana alipewa unabii wa mambo yanayokuja, na moja ya mambo ambayo yanayokuja ni hili hapa naenda kukusomea sasa hivi.
Tukipata pilau tutapika tukipata pilau basi.
Ufunuo wa Yohana 3:9, tazama nakupa walio wa sinagogi la Shetani wasemao kwamba ni Wayahudi, nao sio, bali wasema uongo. Kwa hiyo Ufunuo wa Yohana 3:9 inakwambia kuna watu watakuwa wanajiita Wayahudi hizi siku za mwisho, lakini Biblia inakwambia hao ni waongo. Wayahudi wa kweli ni mnaowaita maniga leo. Kwa nini ni maskini? Kwa sababu walimkataa Mungu wao au walizikataa sheria ambazo naambiwa kwenye makanisa tumepitwa na wakati.
Hizi sheria ambazo naambia kwenye makanisa zimepitwa na wakati ndizo zimewafanya watu weusi maskini mpaka leo, na hizo ndio zinawafanya watu wazungu kuwa matajiri mpaka leo, kwa sababu wao wanatumia sheria kujitafutia mali. Ndio maana Biblia inakwambia Yesu alikuja kuwakomboa walioko chini ya sheria, sheria ikiwemo umaskini, utumwa, kutokujua wewe ni nani. Kwa mfano ukienda kwenye historia unaambiwa Wabantu walitoka Kameruni, alafu inaishia hapo hapo. Kwa hiyo Biblia ni kitabu cha watu weusi kabla hakijawa kitabu cha dini yoyote. Watu wote walivyoumbwa, Adamu mpaka kipindi cha Isaka, watu wote walikuwa weusi. Hawa watu wanaojiita weupe au wekundu walikuja kipindi cha Yakobo na Esau. Kwa hiyo watu wote hapa duniani walikuwa weusi. Ndio maana Biblia inakwambia Mungu alimuumba Adamu kutoka kwenye mavumbi. Unapoongelea mavumbi unamaanisha hili vumbi jeusi. Lakini watu wanaojiita weupe walitokea wapi? Kipindi cha Esau. Esau ndio baba wa watu wote wanaojiita weusi, weupe. Sio weupe, ni wekundu, maana Esau ndio alizaliwa mwekundu peke yake. Kwa hiyo Biblia kutoka Mwanzo mpaka Ufunuo, hiki ni kitabu cha watu weusi, ni historia ya watu weusi. Nuhu sijui nani sijui nani, wote. Mtu peke yake aliyetajwa rangi yake humu ndani ni Esau, naye alikuwa ni mwekundu.
Nashangaa na hajasema kipindi cha wenzetu naondoka
Kidogo tumalize, nimechoka.
Poa.